Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi nami Pastor Myamba. Na leo tunaenda kufungua wiki yetu kwa maombi na tutaenda kusimamia mstari unaotoka katika kile kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari ule wa 2 na wa 3. Maandiko yanasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Nataka mtu mmoja aelewe ya kwamba wiki hii kuna jambo litatokea, na ndio maana maandiko yanasema jua la haki litawazukia ninyi, na jua hilo limebeba uponyaji katika mbawa zake. Halafu tutatoka nje kwa furaha tukilukaluka kama ndama wa mazizini. Kuna mtu mmoja wiki hii itakuwa ni wiki ya furaha atakayotoka akirukaruka kama ndama wa mazizini. Halafu anasema tutawakanyaga waovu, tutakanyaga uharibifu, tutakanyaga nguvu za giza, tutakanyaga hila za uchawi, tutakanyaga kila uharibifu wao wowote chini ya nyayo za miguu yetu. Na hili Bwana amelithibitisha. Ni wiki hii. Usiangalie unapitia wapi. Usiangalie wiki iliyopita ulifeli wapi. Usiangalie yaliyokosekana wiki iliyopita. Bwana ametenda wiki iliyopita. Amekupa uhai, amekupa amani, amekupa furaha, amekupa ushindi, na ndio maana umeivuka wiki hii tena. Tunataka Bwana akaifanye wiki hii pia ikawe ni wiki ya ishara na ajabu, akatende jambo jipya ndani yetu. Hakika tutatoka kwa furaha na ushindi mbele yetu, na tutatoka kwenye furaha tukiluka karuka kama ndama wa mazizini. Maana katika mbawa zake upo uponyaji, katika mbawa zake upo uzima, katika mbawa zake ipo furaha, ipo amani, upo ushindi. Na ndio maana tunaenda kuliitia jina la Bwana na kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki hii, kwamba kuna jambo jipya likatokee ndani ya wiki hii, kuna jambo jipya likaonekane ndani ya wiki hii, na nakuhakikishia tutaushuhudia wema wa Bwana. Yamkini umeona wiki hii nzima watu wakishuhudia na wewe bado hujashuhudia. Nasema hii wiki ni wiki yako, hii wiki ni zamu yako kushuhudia matendo makuu ya Mungu, kwa sababu Mungu aliye mwaminifu kwa wengine ndio Mungu unayemwabudu. Kwa hiyo ni Mungu ambaye ni wa haki, na Mungu anaenda kutenda kwa wakati wake. Yeye ni Mungu asiye na upendeleo, anajibu kwa wakati. Na ni ombi langu wiki hii ikawe ni wakati wako, ikawe ni zamu yako ya kwenda kujibiwa na Bwana. Twende mbele za Bwana tukajiweke wakfu kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru tena kwa ajili ya wiki hii e Bwana, ambayo tunaenda kuianza kwa nguvu mpya na kwa ushindi mpya. Tunakuja mbele zako tujiweke wakfu kwako Mungu uliye hai. Tunajua shetani haachi kunyanyua hila ndani ya maisha yetu. Angependa aachilie magonjwa, angependa aachilie mauti, angependa aachilie uharibifu, maana yeye ni baba wa uovu. Angependa aachilie vilio ndani yetu, angependa alete taarifa mbaya, lakini ushukuriwe wewe Bwana usiyetutoa katika mawindo ya adui. Na ndio maana wiki hii e Bwana tunajiweka wakfu. Ikiwa shetani ameshikilia uharibifu wao wote, hautafanikiwa kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ajapojipanga kuleta uharibifu, hautaingia ndani ya maisha yetu, maana wewe Bwana ndio ngome iliyo imara, wewe ndio mwamba imara ndani ya maisha yetu, wewe ndio jabali letu, wewe ndio pango la maficho yetu. Na wiki hii e Bwana tunajificha katikati ya mbawa zako, tunajificha chini yako, ukatukumbatie na kutufunika kama kuku akumbatiavyo vifaranga vyake, ukatulee na kutupigania kwa namna isiyo ya kawaida. Wiki hii e Bwana tunaiweka wakfu kwako we Mungu uliye hai. Tunaomba neema yako igubikayo, neema yako ifunikayo, ikafunike maisha yetu na kutupa uhuru wa ndani kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu usiloliweza. Wiki hii e Bwana haitakuwa ya jambo lolote litakaloshindikana, bali itakuwa ni la jambo ya mambo yote yatakayowezekana, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yako Mtakatifu atakaenda kufungua yote na yote yataenda kuwezekana. Yale yaliyoshindikana kwa muda mrefu yanaenda kuwezekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Umesema hakuna jambo gumu Mungu usiloliweza. Wapo watu ambao ndani Yao kuna taarifa mbaya za magonjwa na wanatembea na hizo taarifa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninatamka neno la kinabii, taarifa zile mbaya kuyeyuka, magonjwa yale kuyeyuka, uharibifu ule kutoweka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka taarifa njema, ninatamka amani, ninatamka ushindi, maana wewe ni Mungu wa amani yetu, wewe ni Bwana wa milele, wewe ni mfalme wa ajabu, wewe ni ngome iliyo imara. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kila pando la adui alilotaka kulipanda wiki hii halitafanikiwa kwa jina la Yesu. Tunaling'oa lile pando, lile pando la uharibifu halitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila pando asilolipanda Baba ling'olewe leo, na wiki hii itakuwa ni ya pando lako Mungu aliye hai. Kila pando ambalo wewe Baba hukulipanda ukaling'oe ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka kuinuliwa Bwana, tutakuwa juu tu na wala hatutakuwa chini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaongea na ile milango katika ulimwengu wa roho, ile milango ya baraka katika ulimwengu wa roho, ninaongea nayo kwa jina la Yesu, ikafunguke ndani ya ndugu yangu anayenisikia, ikafunguke kwa jina la Yesu. Ile milango ambayo haikufunguka kwa muda mrefu, zile plani ambazo hazikutokea kwa muda mrefu, ninatamka zile plani, ile milango kufunguliwa katika jina la Yesu. Hakuna kitakachozuia milango kufunguliwa ndani ya wiki hii kwa jina la Yesu Kristo. Ni wiki ya baraka, ni wiki ya neema, ni wiki ya kuinuliwa. Ninaitamka hivyo na iwe kwako kwa jina la Yesu. Pokea wiki ya kuinuliwa, pokea wiki ya kufurahishwa, wiki ya kicheko, wiki ya amani. Hakika utatoka ukirukaruka kama ndama wa mazizini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kuna jambo Mungu anaenda kulitenda ndani ya maisha yako litakalo kufurahisha. Oh, ni kwa wakati ulioamriwa kwa jina la Yesu Kristo. Hakika utachomoza, utatoboza, utanyanyuka, utasimama, utatembea, utakimbia, utafurahi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haijawa wiki ya kawaida, ni wiki mpya, ni wiki yenye ushindi. Tunajiweka wakfu kwako Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tunajiweka wakfu katika uwepo wako kwa jina la Yesu Kristo. Uwepo wako katufunike, uwepo wako katuinue, uwepo wako katutie nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaongea na afya yako kwa jina la Yesu. Mnaongea na mifupa yako na nyama yako na viungo vyako ndani ya mwili wako kwa ujumla, kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Ninaitabiria afya, ninaitabiria afya, ninaiambia amani ingie ndani yako, ninaitamkia ushindi ndani ya maisha yako. Hautakuwa wa kawaida kwa jina la Yesu. Adui wataingia kwa njia moja, watasambaratishwa na kupigwa mbele yako, watatoka na njia saba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Bwana anaenda kukuinua, Bwana anaenda kukuheshimisha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anaenda kukutambulisha kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako. Bwana anakutambulisha kwa heshima mpya tena. Hii ni wiki ya kuinuliwa, ni wiki ya kubarikiwa, ni wiki ya kutoka kama ndama wa mazizini, ni wiki ya kushangilia, haitakuwa ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana akupe kibali, Bwana akupe neema. Wiki ikawe ni wiki ya neema, ikawe ni wiki ya kibali kwako katika jina la Yesu. Ninauliza mafuta ya Roho Mtakatifu yakatembee ndani ya maisha yako kwa namna ambayo haijawahi tokea. Yale mafuta yatakao kuunganisha na watu waliozibeba baraka zako katika jina la Yesu. Ni yale mafuta yatakao kuunganisha na watu waliozishikilia hatima zako kwa jina la Yesu Kristo. Ninapangua kila hila za adui, ninapangua kila nguvu za giza, hila zote za uharibifu, hila zote za nguvu za giza dhidi ya maisha yako zilizopanga kuleta uharibifu ndani ya wiki hii, ninazisambaratisha kwa jina la Yesu. Zile hila za uharibifu ninazing'oa kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mliopanga, enyi mapepo mliojipanga kuleta uharibifu ndani ya maisha haya, kwa jina la Yesu toka, achia maisha haya, toka, achia maisha haya. Enyi nguvu za giza Mliojipanga kuleta mauti ndani ya ndugu huyu, kwa jina la Yesu toka. Hamtakamata maisha haya tena, toka kwa jina la Yesu. Ninawatenga na maisha haya, nyie mapepo ya uharibifu, nyie mapepo ya magonjwa, nyie mapepo ya mauti, nawatenga na maisha haya kwa jina la Yesu. Hamtayaona maisha haya, hamtawaona watoto wake, hamtawaona ndugu zake, kwa jina la Yesu. Ninakuweka wakfu kwa Bwana, kwa jina la Yesu ukatembee kwenye ulinzi, kwa jina la Yesu ukatembee kwenye divine protection, divine health, divine wealth, kwa jina la Yesu Kristo. Ukatembee kwenye upendeleo kwa jina la Yesu. Hakuna hila za uharibifu, yale mapepo yaliyoshika hila hayatasogelea kwako kwa jina la Yesu. Yale mapepo yaliyoshikilia milango ili baraka zisiingie, ninayakatilia mbali, ninayakatilia mbali kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninayakatilia mbali yale mapepo yaliyozishikilia baraka ili zisikujilie kwa jina la Yesu. Ninayakatilia mbali yale mapepo yaliyoshikilia watu waliobeba baraka zako, waliobeba taarifa njema zinawazuia wasikujilie. Ninayakatilia mbali yale mapepo kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Wiki hii hakuna kitakachozuia baraka kukujilia. Wiki hii hakuna kitakachozuia neema ya Bwana kukuzukia. Wiki hii hakuna kitakachozuia mpango wa Bwana kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka wiki yenye baraka. Ninatamka wiki ya kuinuliwa. Ninatamka wiki ya upendeleo. Ninatamka wiki ya jambo jipya kuzaliwa. Hakuna kizuizi ndani yako, hakuna kizuizi mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kitakachozuia. Baraka zinaachiliwa kwako, hakuna kitakachozuia. Milango mikubwa inaenda kuachiliwa kwako, fedha kubwa inaenda kuachiliwa kwako, biashara inafunguliwa, kazi inafunguliwa. Wiki hii ni wiki ya neema, wepesi unaingia. Roho ya uzito, mtu awaye yote mwenye roho ya uzito, ninaamuru uzito kutoweka kwa jina la Yesu. Na wiki hii itakuwa ni nyepesi, na wiki hii itakuwa ni wiki ya mafanikio kwa namna isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako na asante kwa ushindi wako. Hii ni wiki ambayo Bwana ni wiki ya tofauti, nasi tunaiweka wakfu kwako Mungu aliye hai. Tunaomba Bwana ukaigonge muhuri wa Roho Mtakatifu hii wiki, ukaigonge muhuri wa Roho Mtakatifu. Yote atakayepita katika wiki hii kutaka kuleta uharibifu atapigwa na atachomoka kwa njia saba. Baba, ninaomba muhuri wako wa Roho Bwana ukashindiliwe ndani ya wiki hii, ukapigwe ndani ya wiki hii kwa watoto wako wanaonisikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wapo watoto wako waliozishika sadaka zao kujiambatanisha na wiki hii, e Bwana, kuifanya sadaka ikapige kelele ndani ya wiki hii, e Mungu aliye hai, kuruhusu ile sadaka ikafungue milango iliyofungwa kwa muda mrefu, kuiruhusu ile sadaka ikawe ni wakfu kwako Bwana, ikatengeneze agano na we Mungu, ikapige kelele ile sadaka. Baba, ninaipoileta mikononi mwako, ninaomba ukaipokee Mungu aliye hai sadaka hii, ukaitakabali katika jina la Yesu, ikafanyike manukato Jehova, na ikapige kelele, sadaka ikaongee, sadaka ikashout, ikapige kelele kwa jina la Yesu. Ajali itakapotaka kutokea, sadaka hii ikapige kelele. Uharibifu utakapotaka kusogea, sadaka hii ikapige kelele. Hila za uharibifu zitakapotaka kusogea, sadaka hii Bwana ikapige kelele. Mauti na uvamizi wa nguvu za giza utakapotaka kutokea, sadaka hii Bwana ikapige kelele. Sadaka hii ikawe ni ukumbusho katika kiti chako cha enzi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama Bwana ulivyosema na Kornelio kwamba sadaka yako imekaa katika kiti cha enzi inaleta ukumbusho. Baba, ninaomba sadaka hii mtumishi wako anaenda kuitoa, e Bwana, ikawe ni ukumbusho katika kiti chako cha enzi, ikatengeneze agano, ikafanye Mungu uongee, kwa sababu Bwana wewe hunena kwenye sadaka, husema. Baba, ninaomba sadaka hii Bwana ikaachilie neema ndani ya watoto wako wanapojidhabihu katika jina la Yesu na kujitoa kama ikiwa ni wakfu kwako we Bwana. Ninaomba sadaka zao zikakumbukwe, nami nazileta katika kiti chako cha enzi, Mungu aliye hai. Ninaleta pia sadaka za fungu la 10 ambalo watoto wako wanaliambatanisha katika madhabahu hii ya moto, ambao Bwana unayejibu kwa moto, unayejibu kwa moto. Baba, ninaomba katika jina la Yesu ukayapokee mafungu yote ya 10 yaliyowakilishwa katika madhabahu hii, e Mungu liye hai, na yanaenda kutolewa katika madhabahu hii, na yakawe moto kwa jina la Yesu. Madirisha yakafunguliwe, baraka zimwagwe, hata watoto wako washindwe mahali pa kuweka. Ukamkemea alaye mazao ya mashamba yao, hatapatikana atakayegusa mzabibu wao, na mzabibu haitapukutisha majani yake kabla ya wakati, kwa jina la Yesu Kristo. Atakayesogelea biashara ya ndugu huyu anayetoa sadaka yake ya fungu la 10, atakayeisogelea akapigwa kwa moto. Hila zote zitakazosogelea, uchawi wao wote, uharibifu wao wote utakaosogelea kazi yake ya mikono yake, ukapigwe kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninatamka baraka zako Mungu aliye hai. Ninaomba Mungu aliye hai ukaseme kwa namna isiyo ya kawaida. Baba, ninaomba ukaamsha hata mioyo ya partners wetu. Ninaomba ukaiamshe ile mioyo, e Bwana, kwa jina la Yesu, na ukawabariki kwa baraka zote. Ninatamka baraka kwa ajili ya partners wa huduma hii, e Bwana. Ninaamsha mioyo yao, ninaamsha mioyo yao katika jina la Yesu. Baba, ninatamka baraka kwa ajili ya partners wetu, ninatamka neema kwa ajili ya partners wetu, ninawainua katika jina la Yesu, ninawapeleka viwango vipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukawatetee, ukawapiganie, ukawashindie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa kuwa wameamua kusimama na huduma hii kama partners. Mungu, ninaomba ukasimame na familia zao, ukasimame kwenye afya zao, ukasimame kwenye kazi za mikono yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Mfalme, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu akubariki sana. Tumeifungua wiki yetu hii na tutaendelea na maombi, na wiki hii haitakuwa ya kawaida kwako. Basi ukitaka kujiambatanisha kwa wale walioshika sadaka zao kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa wiki hii na kuitamkia kwamba wiki hii isiwe ya kawaida kwao, basi unaweza ukatuma katika 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu akubariki. Namba zangu pia hizo za kuwasiliana. Mungu akubariki na uwe na wiki yenye ushindi, na uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali katika ibada zetu na madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Myamba. Amen.